Asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika masuala yanayofungamana na hayo, ni kuwa maandamano ya Jumatatu ya Saba Saba yameacha majonzi mjini Naivasha baada ya watu wawili kuripotiwa kufariki dunia kwa kupigwa risasi, huku wengine 11 wakiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Naivasha. Kati yao watano wameripotiwa kuwa katika hali mahututi. Jumla ya watu 13 walifikishwa hospitalini nyakati tofauti, mmoja akifariki dunia Jumatatu, mwingine Jumanne asubuhi akiwa kwenye chumba cha upasuaji. Wakati huo huo, biashara nyingi zaidi zimekumbwa na hasara kubwa ya mamilioni ya pesa kutokana na uharibifu wa mali, ambapo kituo kidogo cha polisi Viwanda mjini humo kuvamiwa na kuharibiwa. Polisi wamekamata ama wamewakamata watu ama washukiwa 67 waliowasilishwa alasiri ya leo mbele ya hakimu Abdikadir Lorot katika mahakama ya Naivasha wakiwa chini ya ulinzi mkali. Baadhi ya waliokataa mashtaka waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 au 200,000 taslim. Kesi hiyo imepangiwa kutajwa tena tarehe 15 mwezi huu.
Unfortunately, one of the injured person has succumbed to death. They have been shot with live bullets, and we really condemn hiyo askari, hiyo force ambao wanatumia.
About 3 to 4 o'clock, the goons came and broke into the shop and they vandalized and took everything. They stole literally everything and even destroyed the fixtures inside. And I've gone at a loss of more than 2 million Kenya shillings. Right now, I don't know where to start.
We want to encourage the youth of Naivasha. Tafadhali, let's not vandalize people's properties, because the moment you tuna vandalize, we are hurting ourselves. And to the government, tafadhali, stop using excessive force, because using live bullets to the demonstrators, we are getting these people angry and angry. Because right now, tomorrow tusikie tena watu, those people who are critical, they have died. The country is going to continue going to chaos.
As the business community, we no longer now have any faith in investment. And there are people that we have employed, they have now gone without jobs. We have lost property. So this is a very uncomfortable situation. And there's a lot of lawlessness in the country. And businesses are really